Nao na kina zaidi. Kuna mechi zingine Siingili majukumu ya kocha na uangalia uhalisia jinsi ulivyo.
Bigi, unaingilia majukumu ya kocha sasa.
Kwani mpira hujauona? Kipindi cha kwanza nakwambia Yanga anacheza kama anacheza na TMA. Ile Azamu inacheza vile, kipindi cha kwanza mpira unacheza vile. Kocha anafanya anavyojisikia. Yaani viongozi wanaiacha timu katika kila jambo. Kuna haja gani ya kuiacha timu kwa mtindo kama ule? Timu hutaki kuiacha kama vile. Viongozi wa timu wao wanaifuatilia timu dama kwa dama. Huwezi. Timu wanaitelekeza viongozi wakubwa, umesikia? Viongozi wao hatusemi makocha waingiliwe, lakini mchezaji anagombana na kocha sio wanakorofishana, lakini anamuua. Maana tunaingia kwenye siasa Simba na Yanga, kitu ambacho si Azam hatuna experience vitu kama hivyo.
Bigi, unasema viongozi wanaitelekeza timu katika mechi hizi kubwa ikiwemo Yanga na Simba, ama msimu mzima Azam inatelekeza.
Ndio. Aha. Aha. Yaani Azamu ina viongozi wanaitelekeza timu kwa sababu toka ligi inaanza. Umeelewa sijui? Tunataka viongozi wakubwa wao wanakuja kuleta hamasa kwenye timu, sio wanaitelekeza kama hivi, lakini pia wakiwa wanakuja uwanjani kama hivi, watakuwa wanaona mambo ambayo yanaendelea uwanjani. Sijui umeelewa sijui. Wakiwa wanaona mambo ambayo yanaendelea uwanjani, watakuwa wanajua na wanaita pressure kwa nini? Kwa viongozi, kwa makocha. Lakini viongozi wa Azamu wanaitelekeza timu, wanaiacha. Leo kwa nini mabosi zetu hapo pale jukwani? Mabosi wakubwa kwa nini wako pale jukwani? Mwisho wa siku wachezaji wanacheza mchezo wanaotaka wenyewe. Wachezaji wanacheza kibosi wakati wanalipwa mishahara mikubwa. Mimi hamna kitu kimeniuma. Kipindi cha pili wameingia kina Frank TS wale pale sio? Waonekana wanajitahidi, wanapambana ili kuchomoa magoli. Au sio? Maana yake wachezaji kama wale wanatakiwa kupata muda waendelee kucheza. Lakini mimi nakwambia msimu huu akina TS hawachezi. Inakuja kutokea fursa kama hii leo. Maana yake ile shock ilishaonekana zigo la misumari. Pale kocha ashajua hii hapa nimetengeneza lawama. Timu imecheza ovyo kipindi cha kwanza. Umeona sijui? Anakuja ndo anakuja kwenye yani ile ni kama vile kutupiana lawama tu. Anayeweza kucheza na acheze. Umeona sijui? Hawapo watu game time. Kila siku steka yako mmoja huyo huyo. Kila siku steka mmoja. Wakati masteka tunao kibao pale. Lakini wapi muda wa kucheza? Wewe unaangalia viongozi waje kutengeneza pressure. Unafikiri watoto wa Kariakoo timu za kulisi si viongozi wanatengeneza pressure kwa wachezaji? Eh? Wamefanya usajili wachezaji, wameona mpaka kwa usajili maana wachezaji wazuri. Wamefanya usajili. Kama umefanya usajili, tafsiri yake nini? Kaangalia usajili wako unafanya kitu gani uwanjani? Sijui umeelewa?
Kwa nini kinawakwamisha Azam kwa sasa?
Ehe. Yani ninapozungumza kwamba viongozi sio wakati umefungwa. Viongozi wao wanakuja muda wote. Umeona si? Wao wanakuja kuifuatilia hii timu ya usio bana, hii timu hii. Washabiki ni kwa tunaendelea kujikusanya, tupo wachache. Umeona sijui? Hii timu inabidi tupe faraja si kila siku. Umesikia? Si mabosi kwenye nchi, si mabosi, si vipeme. Kwa nini yani kwa nini si mabosi tunaishi kinyonge? Yaani bosi unaishije kinyonge? Eh?
Nini kinawakwamisha?
Kinachotukwamisha ndio nasema pressure ya kutoka juu haipo kwenye Azam FC.